الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, unwani ya darsa yetu ni kama tulivyoitangaza kuwa tutazungumza kuhusu tabia njema, na neno la tabia njema ni amu, maana yake ni kubwa ama ni pana, kwa sababu hizi tabia njema ni nyingi, si kitu kimoja. Lakini tunataka kuzungumza kuhusu tabia njema na tutahusisha ima tabia moja ama tabia mbili, ili tujiangalie na kujipima. Je, tumejipamba na tabia hizo ama hatukujipamba? Ikiwa tumejipamba fabiha wa ni'ma, na ikiwa hatujajipamba bado hatujachelewa. Kila mmoja ajipambe na tabia hizo ili tufike katika yale malengo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyataka kwetu sisi. Kwa hivyo tutazungumza kuhusu tabia njema na tutataja baadhi ya tabia ambazo yafaa sisi kuwa nazo, tuwe suada hapa duniani, tuwe suada kesho tutakapokwenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabla hatujataja, tumsikilize Mtume sallallahu alayhi wasallam asema nini. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, inna ahabbakum ilayya wa aqrabakum minni fil akhirah mahasinukum akhlaqa wa inna abghadakum ilayya wa ab'adakum minni fil akhirah aswaukum khuluqa. Hadithi fupi imekusanya maana ndefu ama kubwa.
Ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii ametaja vitu viwili. Kitu cha kwanza alichokitaja Mtume asema, inna ahabbakum ilayya, hakika anayependeza miongoni mwenu nyinyi kwangu mimi mtume wenu, wa aqrabakum minni fil akhirah, na hakika yule ambaye atakuwa karibu na mimi kesho akhira, ahsanukum akhlaqa, wa fi riwaya mahasinukum akhlaqa, ni wale ambao watakuwa na tabia njema katika nyinyi. Tukifahamu hichi kifungu, kifungu cha kwanza, Mtume sallallahu alayhi wasallama atangaza mambo mawili. La kwanza analolitangaza ni yule atakayepata mapenzi yake yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam yaumul qiyama. La pili ni yule ambaye atakuwa karibu zaidi na Mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya Kiyama. Kwa hivyo atakayepata mapenzi ya Mtume siku ya Kiyama, atakayekuwa karibu zaidi na Mtume siku ya Kiyama ni kina nani? Mahasinukum akhlaqa, ni wale watu ambao kwamba miongoni mwenu nyinyi watakuwa na tabia njema. Bishara njema aliyoitoa Sayyidul Mursalin khitaban li ummatihi sharif, atoa bishara hii kuuhutubia umma wake mtukufu, ili kila mmoja katika umma huu ajipambe na tabia njema. Faida yake utapata mapenzi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya Kiyama. Faida nyingine, utakuwa karibu na Mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya Kiyama. Na haya yote ni matukufu ambayo kila mmoja katika sisi ana hamu kubwa na shauku kubwa ya kupata mapenzi ya Mtume na kuwa karibu na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ili uwe karibu na Mtume siku ya Kiyama na ili upate mapenzi ya Mtume siku ya Kiyama, lipi latakikana kwako wewe? Kuwa na tabia njema. Kadri unapokuwa na tabia njema, wajikurubisha katika mapenzi ya Mtume na utakuwa karibu na Mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya Kiyama. Kwa upande wa pili, Mtume akasema, wa inna abghadhakum ilayya, na hakika wale ambao kwamba nimewachukia sana kwenu nyinyi, miongoni mwenu nyinyi, wale ambao kwamba nimewachukia, sitaki hata kuwaona. Wa ab'adakum minni fil akhirah, na watakuwa mbali na mimi kesho akhera, hawawi karibu na mimi. Kina nani? Aswaukum khuluqa, ni wale waovu wenu wa tabia. Namna mtu anavyokuwa na tabia mbaya ndivyo atakavyokuwa mbali na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama. Namna utakavyokuwa na tabia mbovu ndivyo utakapopata chuki na hasira za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mtume alipolitaja kwa huku, kwa upande wa tabia njema, hakuacha, akaigeuza na shilingi kwa upande wa pili, kukuonyesha wewe Muislamu ya kwamba atakayesaadika mbele ya Mwenyezi Mungu ni mwenye tabia njema, na kinyume chake mwenye tabia mbaya, huyu atakuwa ni shaqiyun inda Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tujipambeni na tabia njema, kila aina ya tabia njema unayoijua wewe kwamba hiki nikikifanya ni wema, Hili nikilifanya nitakuwa nimejipamba na tabia njema. Usiwache, kwa sababu tumeona katika hadithi fupi faida ya wenye tabia njema na hasara ya wale ambao watakuwa wana tabia mbaya. Sasa tumesema tabia njema ni nyingi sana. Nitaka kutaja tabia mbili katika hii darasa ya leo, na Mwenyezi Mungu akitukundulia kwa masiku mengine tutakuja kuambiana na mengine. La kwanza nitakalolizungumza kuhusu tabia njema ni alhilmu wal anat, upole na sikitiko. Kuwa na sifa ya upole, kuwa na sifa ya sikitiko, kusikitikia wenzako, kuhurumia wenzako. Hii ni tabia njema, na wengi katika sisi tumeghafilika nayo. Watu ni wakali, watu hawana sikitiko, watu hawana huruma, hakuna anamjali mwenzake. Kama kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama kama kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutufunulia sisi mambo waziwazi yenye kutuonyesha sisi mustakbal wetu katika akhira yetu. Lakini dini iko wazi, dini imefunua kila kitu, lakini watu hawataki kujipamba na tabia njema. Watu wamekosa sifa ya upole, watu hawana huruma, watu hawasikitikiani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, arrahimuna yarhamuhumur rahman irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Wenye huruma, wenye sikitiko, Mungu naye huwahurumia na kuwasikitikia. Irhamu man fil ardi, wahurumieni walioko ardhini. Walioko ardhini ni sisi, walioko ardhini wanyama. Uislamu ataka sikitiko mpaka kwa wanyama. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, mukiwahurumia waliopo ardhini atawahurumia nyinyi Mwenyezi Mungu aliyoko mbinguni. Ili upate sikitiko la Mungu na huruma ya Mungu, ni wewe umhurumie na kumsikitikia mwenzako, kiumbe mwenzako aliyoko hapa ulimwenguni. Na sisi tuna mifano mingi kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mungu hilo amelitangaza ndani ya Qur'an, laqad kanat lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Tuna kiigizo chema sisi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hebu tumwangalie Mtume alikuwa vipi katika sifa hii ya upole, sikitiko, kuhurumia wenzake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni halimu, pole kupita kiasi. Tena alikuwa na sifa ya kusikitikia watu, mpaka Mungu akasema, walau kunta fadha ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik. Mtume alikuwa mpole, Mtume alikuwa na sikitiko, akihurumia watu. Abu Huraira radhiallahu anhu asema, ba'atha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam khayla qibala Najd. Siku moja Mtume alituma kikosi cha wanajeshi kuelekea sehemu za Najd. Kikosi kiliporudi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam Madina, fajaat birajulin min bani Hunayfata, kikosi kikaja na mtu wamemteka mateka Na huyo mtu atokamana na ukoo wa Hunaifa, yuqalu lahu Thumama bin Athal. Huyu bwana alikuwa akiitwa Thumama. Kwa hivyo masahaba wa Mtume wametumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, walipokuja wamekuja na bwana mmoja atokamana na ukoo wa Hunaifa. Huyu bwana anaitwa Thumama bin Athal, na ni sahaba mmoja mkubwa sana huyu Thumama, sahaba mtukufu katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wakati huu ametekwa mateka, alikuwa bado hajakuwa Muislamu, akaletwa mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Farabatuhu bisariyatin min siwari almasjid, au masahaba wakamfunga yule Thumama kwenye kiguzo katika viguzo vya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akafungwa. Wakaenda kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallama, wakamuita Mtume sallallahu alaihi wasallama ili Mtume aje amwangalie huyo Thumama. Mtume akatoka akaenda mpaka mahali alipokuwa amefungwa Thumama. Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema kuwaambia masahaba wake, ataduruna man akhadtum, nyinyi mwajua mumemshika nani? Huyu mateka mliokuja naye mukamfunga hapa, mwamjua nani? Wakasema wote, la ya Rasulullah, hatujui. Sisi tunajua ni mushrik, kafir, ametoka ataka kupambana na sisi, tumemshinda yeye, jeshi lake tumelishinda, yeye tumefanya nini? Tumemshika. Lakini kumjua bidhati yeye ni nani, hatumjui. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema kuambia masahaba wake, hadha Thumama bin Athal sayyidu bani Hunaifata, huyu mulimshika aitwa Thumama, na huyu ni mfalme wa Bani Hunaifa. Kwa hivyo nyewe mkushika mtu mdogo, mmeshika mtu mkubwa, mmeshika mfalme, mmeshika rais nyinyi. Masahaba wote wakashangaa kwa taarifa waliopewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Masahaba washajua kwamba wao wamemteka nani? Mfalme. Hawakuteka mtu mdogo, wameshika mtu mkubwa. Kwa hivyo kwao ilikuwa ni fahari. Mtume akamgeukia Thumama akamwambia Thumama, ma indaka ya Thumama, nipe habari yako, una habari gani ewe Thumama? Amefungwa mateka. Faqala indi khairun ya Muhammad. Thumama akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, habari nilionayo mimi ni nzuri, habari nilionayo njema, habari nilionayo ni ya kheri. Mtume akamwambia nipe habari gani? Thumama akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, in taqtuluni, ikiwa wewe Muhammad umeamua leo hapa utaniua, taqtul dha damin, utakuwa umeua mtu aliyemwaga damu nyingi, yani utakuwa hukufanya makosa, umemuua mtu anayestahili kuuawa, kwa sababu nimemwaga damu nyingi askari wako wewe, mimi Muhammad nimewaua hawa masahaba wako wengi. Kwa hivyo ukiamua kuniua leo, taqtul dha damin, utakuwa umeua mtu aliyemwaga damu. Nina hatia ya kuuawa kwa sababu nimemwaga damu ya askari wako wengi. Sema kumwambia nani maneno haya? Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Wa in tan'am, lakini pia ukinihurumia, ikiwa utaamua huniui, utanisikitikia, utaniweka kwenye neema na raha za kidunia, tan'am ala shakiri, itakuwa umemhurumia na kumsikitikia mtu ambaye kwamba ni mwenye kushukuru. Yani leo niache unaambia nende zako hukuniua, maishani mwangu utakuwa nikikushukuru, silisahau hilo kwa wema ambao kwamba utakuwa umefanya nini, umenifanyia. Thumama akamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsikia Thumama, kisha Thumama akamwambia tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa in kunta turidu almala fasal minhu, na ikiwa wewe wataka mali ili uniache huru, sema wataka kiwango gani cha mali. Tatuma mjumbe aende kwa watu wangu, kuletwe kiwango cha mali ambacho kwamba wewe wakitaka ili uniache huru. Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia Thumama, atashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah. Ewe Thumama, sina haja ya mali yako, kitu ninachotaka kwako wewe ni kimoja. Uko tayari kupiga shahada useme la ilaha illa Allah Muhammadu rasulullah? Uko tayari kuwa kusilimu? Faqala la, akamwambia Mtume, la, mimi siko tayari kusilimu. Jamaa anayesema maneno haya nshikwa, amefungwa na amezungukwa na serikali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ana hatia, ameua wengi katika masahaba wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uko tayari kusilimu? Siko tayari kusilimu. Mtume akatoa oda nyumbani kwake kwa wake zake, watu waende kwa wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuangaliwe chakula, kutukuliwe chakula nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, vinywaji apewe Thumama ale. Thumama akapewa chakula akala, akaatwa pale pale kwenye kiguzo, akalala pale pale mpaka siku ya pili. Siku ya pili Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwendea tena Thumama, akamwambia Thumama, ma indaka ya Thumama, nipe habari ulionayo, umebadilisha msimamo uliokuwa nao jana. Thumama yale aliyoyasema jana ndiyo yale yale. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiniua umeua mtu anayestahiki kuuawa, ukinihurumia utakuwa umemhurumia mtu ambaye kwamba ni mwenye kukushukuru. Na kama wataka mali sema, tuko tayari, mimi nitakupatia mali. Mtume akamtaka apige shahada siku ya pili, Thumama akakataa. Pewa chakula, pewa vinywaji, akaachwa pale pale. Siku ya tatu mlilo. Siku ya tatu Thumama alipoambiwa apige shahada akakataa. Maswahaba wachemka, ya Rasulullah, kina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, tuachie huyu tummalize mara moja, wambembelezea nini huyu? Mmeua wengi katika askari wako, umemfunga bado aonyesha jeuri, wamtaka apige shahada, yeye hataki kupiga shahada. Mtume akataribisha maswahaba wake na kuwatuliza. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa siku ya tatu, atliqu sarahahu, mwacheni huru, mwacheni huru aende zake, mfungueni. Jamaa huangaliana, hakuna atakaye kwenda kumfungua, roho zao haziridhiki. Lakini Mtume akisema jambo lazima lifanye nini? Litekelezwe. Akafunguliwa Thumama bin Athali radhiallahu anhu. Mtume akaitisha farasi wake apewe Thumama, shika farasi nenda.
Angalia sikitiko la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumama wakati huo si Muislamu, mushrik. Thumama wakati huo ameua masahaba wengi. Thumama ametekwa. Thumama aonyesha jeuri zake. Mwisho wa siku Mtume amwachilia, asema shika na kipando, mmekupa hiki nchako. Farasi si mchezo jamani, kwa wakati huo mtu apewe farasi. Leo maduati wengi huhangaika banana kwenye matukutuku na wanawake wamevaa ndara ndara zijinzi nini, utake usitake gari tukutuku ni hiyo utapanda, hutaki tukutuku ni hiyo utapanda. Hakuna Muislamu hata mmoja akaiona hali hiyo akatoka akasema kwamba hawa wastahiki kusaidiwa na wao wapate kufanya nini? Kusaidiwa. Na ni watu ambao kwamba wako na kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Lakini Mtume aeka sikitiko kwa mtu ambaye kwamba ameua wengi katika masahaba wake, mtu ambaye kwamba ni mushrik, mwisho ampa farasi, amwambia shika ndia, nenda zako, akamwachilia huyo. Thumama akapanda farasi huyo akaenda zake. Alipotoka Thumama katika mji wa Madina, kuna bustani kubwa la mitende, kuna kidimbwi hapo kizuri cha maji. Thumama akasimamisha farasi wake, akaingia ndani ya kidimbwi cha maji akaoga. Alipomaliza kuoga akarudi kupanda farasi, akamgeuza farasi kurudi tena Madina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wamekaa msikitini na Mtume sallallahu alaihi wasallama, asikiwa farasi waingia, jamaa wakimwangalia ni Thumama. Akaja akateremka, akaenda mpaka mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallama na kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah, nashuhudia kwamba hapana mola apasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah, na nashuhudia kwamba wewe Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Akasilimu Thumama, kisha akasema maneno haya, wallahi, na kuapia Mungu ewe Mtume, ma kana ala al-ardi wajhun abghadhu ilayya min wajhik, katika ardhi hii kulikuwa hakuna uso ambao nimeuchukia mimi kama uso wako wewe Muhammad. Faqad asbaha wajhuka ahabba alwujuhi ilayya, lakini hivi sasa uso wako umekuwa ni katika zile nyuso ambazo kwamba nazipenda sana na kupenda sana Mtume, na nilikuwa nimekuchukia sana. Akamwambia Mtume, wallahi, na kuwapia Mungu, ma kana min dinin abghadhu ilayya min dini, hakuna dini niliyoichukia mimi kama dini hii ya Kiislamu. Faqad asbaha dinuka ahabba dini ilayya, lakini hivi sasa dini yako ya Kiislamu ndiyo dini inayopendeza zaidi kwangu mimi. Wallahi, na kuwapia Mungu, ma kana min baladin, hakuna mji abghadhu ilayya ambao kwamba nimeuchukia mimi min baladika, kuliko mji wako huu wa Madina. Fa asbaha baladuka ahabba albiladi ilayya, lakini sasa mji wa Madina ndio umekuwa mji ninaupenda zaidi. Kwa hivyo napiga kambi hapa pamoja na wewe, sirudi tena kwetu. Akasilimu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kilichompelekea Thumama kusilimu ni upole wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sikitiko la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiwa mpole, ukiwa na sikitiko, mwenzako huathirika na wewe, na ikawa ni rahisi kwake yeye kukuandama kwa ulilo nalo. Ikapelekea Thumama kusilimu kwa sababu ya tabia njema ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa jiulize, ni wangapi wamesilimu kwa tabia yako?
Ni wangapi ambao walikuwa hawaelewani, leo uzito umeondoka kwa sababu ya tabia yako? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasababisha Thumama kuja kusilimu. Mtume amwambia Thumama, ya Thumama, ni lipi lililokuzuia wewe kusilimu kwa muda wa siku 3 na nikiwa nimekufunga huna uhuru, ukiwa mnyonge, ukakataa kusilimu kwa kipindi hicho nikakuacha huru, badala ya kukimbia uende zako ukarudi hapa mwenyewe kwa hiari yako kuja kusilimu nini? Akamwambia Rasulullah, tabia yako ilivyonivutia ilinifanya mimi ni ukubali Uislamu, lakini uliponiambia nipige shahada nikiwa nimefungwa, niliona ya kwamba nikisilimu kipindi hicho watu wataona ya kwamba mimi nilisilimu kwa kuogopa kufa, ndo nikasita pale pale, sitaki kufanya nini? Kusilimu. Kwa sababu ningesilimu pale watu wangesema aliona mauti yamemkodolea macho ndio akafanya nini? Akasilimu. Lakini uliponiachilia huru, niko na uhuru wa kwenda zangu, mimi nilirudi nikasilimu kuonyesha watu kwamba sikusilimu kuogopa nini? Kufa. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa nyumbani kwake, nyumba ya Aisha radhiallahu anha, katika siku ya Aisha, Mtume akiwa nyumba ya Aisha katika siku ambayo ni ya Aisha, pamoja na maswahaba wasiopungua 10, Mtume ameketi nao wanazungumza, Aisha akiwa kando. Pale pale paonekana mtumishi waingia, amebeba sahani ina chakula imefinikwa. Mtumishi alipoingia na chakula kile kwenda kumpa Aisha, Aisha akamuuliza maswali, kishatoka wapi kichakula? Mwenye nyumba wizara ya ndani auliza, hiki chakula chatoka wapi? Ni zawadi mtume ameletewa ama chatoka wapi? Mtumishi akamwambia chatoka kwa Ummu Salama, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku yangu Ummu Salama anionyesha kwamba yeye ni mpishi hodari, apika chakula kumletea Mtume ndani ya nyumba yangu kwa siku yangu. Nilitukua sahani ya chakula akaiangusha chini, sahani ya sini, sahani ya vigae, chakula kikamwagika, sahani ikavundika. Mtume na maswahaba washtuka kwa kusikiwa sahani imefanya nini? Imeanguka. Mtume yuko hapo, maswahaba wako hapo, yamefanyika hayo ndani ya nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume akainuka akaenda mpaka pale katika eneo la sahani ilipoangushwa, akakusanya chakula. Mtume akazoa chakula kwa mkono wake, akakusanya vigae vya sahani kwa mkono wake, akavitia kwenye dude la taka, akawageukia masahaba wake na kuwaambia, gharat ummukum Aisha, gharat ummukum Aisha, gharat ummukum Aisha. Mama yenu Aisha amefanya wivu, mama yenu Aisha amefanya wivu, mama yenu Aisha amefanya wivu. Wivu huu Ndiyo uliomfanya afanye mambo haya. Mtume akamgeukia Aisha, akamwambia Aisha, chakula changu mmeletewa mimi, nimekusamehe kama mke wangu, lakini sahani ya mke mwenzako ilipe. Kafungue maboksi, utoe sahani ya watu, ufanye nini? Uirudishe chakula, nimekusamehe. Hebu angalia huu pole aliokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia hii picha mzito iliyomfikia Sayyidul Mursalin. Hali hii wallahi thumma billahi watallahi, lau imenifikia mimi mzungumzaji hapa au imemfikia yoyote katika nyinyi wasikilizaji hapa, mwanamke wa watu angekula makonde kama hana pumu, ikawa ni sababu ya kufanya pumu, sivyo? Wewe umeniaibisha mimi mbele za watu. Wivu wako wa kishaa, shauri yako, na wivu wa kishaa, oh, kuna wivu ho. Ingekuwa matango, mwanamke angekosa raha kwa sababu ya wivu. Lakini mwanamke akikufanyia wivu raha kwako, wewe hujui tu, sababu ya kupenda. Wacha kichwa chako kifure, shekh. Kuna aziza kwa mke wako kukufanyia wewe nini? Wivu. Mtume hakukasirika alipofanywa wivu. Kuvundwa kisahani na kuangushwa chakula si jambo dogo shekh. Lakini iangalie huruma na sikitiko la Mtume alivyokuwa. Iwe mimi mzungumzaji na mimi nitasema nitamtaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, nifanyiwe hayo na mke wangu na nyinyi mko hapo, nasema stadi bwege bwege, ukali wake msikitini tuna madrasa, panda juu akitwa wingi wa huku akitokwa huku, ama sivyo jamani? Yani alhasil, ukiwa na subra mbala, sio? Mmefanyiwa hivyo, mmewaalika kwangu kula, kisha imetokea rabsha rabsha ya wivu kwa mke wangu afanye mambo kama hayo ama mengine kama hayo. Hamuniti bwege, ni mnyama zikimwa, hamuniti? Siwi bwege kwenu? Kila jina bovu mtanambia shekh, jifanya simba kiwande kinanketiwa amewekwa kiti yule hana maana yoyote, ukali wake madrasa tu kwa watoto, one watoto madrasa tu, itakuwa ni hayo shekh. Kumbe wewe umebeba ile tabia ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ukijipamba na hiyo tabia bala, na kama hukujipamba mbalua pia, maana utainuka kwa kasi na pikipiki, utakwenda kumtia pressure na upumu mwanamke wa watu. Lakini lazima tutabe sisi, waache wafanye wivu kwa sababu wanastahili kufanya wivu, na iko sababu iliyopelekea yeye afanye wivu. Kwa hivyo amiliana naye kwa uzuri, kwa wivu alionao. Ukiwa ni mtaratibu katika kuamiliana naye kwa wivu alionao, najahta, utafaulu kama alivyoweza kufaulu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo hii ni sifa tukufu ya mtu kuwa mpole, mtu kuwa na sikitiko kwa mke wake, kwa watoto wake, kwa jamii yake, kwa Waislamu wote kwa jumla, kwa wanadamu wote ulimwenguni, kama alivyokuwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hii ni mifano miwili ilionyesha ndani ya nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume alivyokuwa mpole na alivyoamiliana Mtume sallallahu alayhi wasallam na watu wengine nje ya nyumba yake. Tujipambeni na sifa ya upole, ili tunapokuwa na sifa kama hii tutapata mapenzi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama na tutakuwa karibu na Mtume sallallahu alayhi wasallama siku ya Kiyama.
Sifa ya pili, alafu anin nas, kusamehe watu. Watu wasameheane. Kuna watu nyoyo zao ni ngumu, hata wakikosewa na wenzao hawataki kutoa msamaha. Mtu upinda, sema mimi huyu sipatani naye, mimi huyu simsamehe mpaka siku ya Kiyama, na nikenda peponi, ikiwa yeye ataingia peponi huyu, mimi nitatoka nimwachie yeye. Yaani Waislamu hufika kusema kwanza, una hakika ya kuingia peponi? Wewe unao hakika garantia kwamba utakwenda peponi? Kisha waonyesha ubaya gani ya kwamba hata peponi ukenda, ikiwa lazima upatanishwe na huyu muelewane, basi heri utoke wewe umwatee pepo. Ni kuonyesha ubaya gani kwamba wewe huhitaji hiyo pepo, kwa sababu pepo haingii mtu mwenye roho mbaya. Peponi ingia watu wenye roho mzuri, na moja katika roho mzuri ni mtu kufanya nini? Kusamehe. Alafu anin nasi min a'zami alibadat, katika ibada tukufu katika huu ulimwengu ni mtu kuwa na roho na sifa ya kusamehe wenzake. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, irhamu turhamu, wahurumieni wenzenu na nyinyi mtahurumiwa na Mwenyezi Mungu. Waghfiru, sameheni wenzenu, yaghfiru Allahu lakum, na nyinyi Mungu atafanya nini? Atawasamehe. Kwa hivyo kuwa na sifa hii ya kusamehe wenzako. Mwenzako amekukosea, amekuja kwako wewe ataka msamaha, msamehe. Mwenzako amekukosea hata kama hakuja kwako wewe, msamehe. Watu wasameheane. Na ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndivyo Uislamu unavyotutaka sisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amehimiza sana ndani ya Qur'an ya watu kusameheana, na ni moja katika makarimu la akhlaq, moja katika tabia njema, kusamehe mwenzako. Na Mungu akawasifu watu hao akisema, alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra, wale ambao kwamba hutoa mali zao katika hali ya wepesi na katika hali ya uzito. Anacho cha kutoa hutoa, hana cha kutoa hutoa. Akiwa kwenye furaha hutoa, akiwa kwenye misiba na huzuni hutoa, akiwa na kingi hutoa, akiwa na kichache hutoa. Mungu akawasifu alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharrai, wale wenye kutoa mali zao katika hali ya wepesi na katika hali ya uzito. Walkadhimina alghaidha, na wale wenye kuficha hasira zao. Walafina anin nasi, na wale wenye kusamehe watu. Wallahu yuhibbul muhsinin, Mungu awapenda wale watu wenye kufanya wema. Mungu amehesabu hayo yote katika mema. Moja ni mwenye kusamehe watu. Mwenzako amekukosea wewe ukamsamehe. Hasan bin Ali radhiallahu anhu asema, lau anna rajula shatamani fi udhuni hadhihi, lau mtu atanitukana kwenye sikio langu hili, wa atadhara fi udhuni al-ukhra, kisha akaja akaniomba msamaha kwenye sikio lingine la pili, laqabiltu udhrahu, nitaukubali msamaha wake. Lau umekaa mahali mtu akaja akakutukana kwenye sikio hili, kisha hapo hapo akageuka akaja upande huu akakwambia nisamehe, basi hapo hapo mimi nitamsamehe. So amekutukana katika kipindi bado wewe wachemka, sio hapa hapo hapo akageuza, kuna muda mrefu hakuna, hasira zako bado ziko wapi? Ziko juu, lakini hapo hapo akakuomba msamaha. Hasan bin Ali radhiallahu anhu asema, mimi laqabiltu udhra, Niko tayari kukubali kumpa msamaha. Kuonyesha ni watu ambao kwamba walikuwa hawabebi mambo kwenye vifua vyao. Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu, siku moja, nataka nimalizie na hichi kisa. Siku moja Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu amekaa sokoni yuauza bidhaa zake. Katika kuuza na kupokea pesa, akawa amenyosha kishali chake ubavuni mwake. Ile pesa anayoipata huweka pale kwenye kishali. Kitaka chenji ugeuka, akachukua chenji akarudisha. Sasa katika hali hiyo kuuza, meeka pale, amefunga hisabu yake ya siku, fanya biashara siku nzima, akipeleka mato kwenye kishali hakuna kitu. Jamaa ameziramba zote. Hebu niambie ni hasira kiasi gani? Uko sokoni, uko dukani, wauza mtana kutwa, usiku wafunga hesabu, jamaa nramba zote, hakukubakishia kitu chochote. Hebu niambie ni uchungu kiasi gani? Ha? Mimi nilimsikia mtu juzi juzi akisema, akiuza biashara hizi za simu, sema pesa weka kwenye kibenki, weka kwenye kibenki, lakini kila siku kuna 1000 ama 2000 huikosa. Na kibenki pale kilipo draw ziko madhubuti kisawa sawa. Mfanyikazi ale mwajiri umpiga tero akiingia na kutoka, uweka wapi huyu? Fita kwenye makalio vipi? Mwekea dhana mbaya yule mfanyikazi. Lakini kila siku 2000 3000 wakosa, si pesa zote, 2000 3000. Wallahi namsikia hiyo asema. Sema baada ya muda ana mtoto wake mdogo kama wa miaka 14 hivi 15. Siku hiyo yuko dukani. Kwanza kabla hajafikia hivyo, ikabidi aweke CCTV kamera. Taka kuangalia hizi 2000 3000 huenda wapi? Sema mmeweka CCTV kamera shekhe, pesa hakuna, hivyo hivyo hukosekana, na mwenye kutukua haonekani. Nkaita ustadhi kuja kusoma tahlili, akaja akasoma, pengine kuna shetani huingia kwa siri siri, asiingie tena, pesa hazionekani. 2 3 hapo si kiwango kikubwa, alfu alfu. Lakini sema siku hiyo kuna mtoto wake Abdul Qadir, namtaja na jina mimi, kitoto cha miaka 14 hivi 15, kwenda kuwasha CCTV kamera, CCTV kamera haiwaki, ile TV ile, baba haiwaki. Sasa kaambia pengine waya chikija kijana kijanja janja chapenda mambo ya kushikashika waya na kuvuta vuta, kikizunguka waya intafunwa. Baba waya intafunwa, tafunwa na nani? Umpanya huyu mpanya. Sasa ule kijana kuandama ule waya wa CCTV kamera kenda chini kule, kwenda kupambana na senti tele. Uzuri kuwa hakuzitafuna ule panya, zile 2000 mbili na 3000 3000 zote ziko hapa. Kakusanya senti zake bwana, akamshukuru Mungu wake. Sasa huyu aliudhika kwa sababu ya kukosa 2 3. Abdullah bin Mas'udi anrambwa zote, aliyetokuwa nani hajulikani. Soko likaanza fujo, Fujo. Masahaba wenzake wamekasirika, pengine wamesahau umeweka mahali, akasema la, laqad jalastu wa innaha lama'i, kishali kiko hapa, mimi niko hapa hapa na kishali kiko hapa hapa, sijaondoka kwenda mahali mimi, wala pesa sijaweka mahali pengine. Huyo mtu alikuja kutukua, sijui alikuwa ni hodari kiasi gani. Abdullah bin Mas'ud akapata huo mtihani. Faja'alu yad'una ala man akhadhaha, wale watu walikuwa sokoni wamekasirika na wao wakawa wanamuapiza yule aliyeiba. Na kawaida hata sisi tasikia mtu akwambia ameibiwa, akienda kusoma Albadiri, alokuambia Albadiri uregesha pesa zako nani? Hiyo Albadiri yenyewe ina blanda, kisha useme kwamba ndo kusoma Albadiri regeshe pesa zako. Wakakasirika hao, wakaanza kumwapiza, na maapizo huwa ni mazito. Mwana dafarau mwana kenda aende, kila mmoja usema la, Allahumma fa'alhu kadha, Allahumma fa'al lahu kadha wa kadha, kila mmoja usema la. Ni kusema mwana dafarau, mwana kuangamia, mwana laana, ewe Mungu mpe hivi, ewe Mungu mfanye hivi. Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu ndiye alaibiwa, yeye mazikimya kuangalia watu. Watu wakaapiza wakaapiza, walipomaliza kuapiza, Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu aliinua mikono yake na kuomba dua hii akisema, Allahumma, ewe Mola. Huyo alaibiwa sasa, in kana hamalahu ala akhdhiha, ikiwa lililomfanya huyu mwizi kuja kunitukulia mimi hizi pesa hajatan, ni shida yuko nazo, fabarik lahu fiha, zile pesa alizoniibia mbarikie. Ewe Mola, ikiwa kilichomfanya huyo mtu kuja kuniibia mimi hizi pesa ni matatizo, ana matatizo chungu nzima, ameona kusuluhisha matatizo yake ni kuniibia mimi, fabarik lahu fiha, mbarikie, iwe sababu haibi tena, mtilie baraka. Kama atakwenda kufungua biashara, basi biashara yake inawiri, asipite akiibaiba tena. Wa in kana hamalatuhu jaraata ala dhambi, na ikiwa kilichomfanya yeye kuja kuniibia tu ni ubabe tu, ataka kunionyesha kwamba yeye ni wizi standard, ha? Mwizi international, master key, hivyo tunataka kunionyesha. Faj'alha akhira dhunubihi, basi ifanye hii dhambi ya leo ya kuniibia mimi iwe dhambi yake ya mwisho, asiibe tena. Dua mzuri, si nzuri? Nzuri. Hii yaonyesha kwamba alimsamehe huyo mtu, hakumwapiza kwa mabaya, bali alimtakia mazuri kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mifano ni mingi ambayo imepokewa kutoka kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam na wengine wengi ambao wametangulia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Shura aya ya 36 mpaka 37 asema, wama inda Allahi khairun wa abqa lilladhina amanu, kilioko kwa Mungu nayo ni pepo. Wama inda Allahi, na kilioko kwa Mungu, khairun, ni bora, wa abqa, na ni cha milele, ni cha kudumu milele, lilladhina amanu, kwa wale waliomwamini Mwenyezi Mungu, wa ala rabbihim yatawakkaluna, na kwa Mola wao wakawa wanamtegemea. Walladhina yajtanibuna kabaira alithmi walfawahisha, na wale wenye kujiepusha na madhambi makubwa na machafu, Wa idha ma ghadhibuhum yaghfirun, na wakikasirishwa wao kusamehe. Hawa wana kilioko kwa Mwenyezi Mungu ambayo kwamba ni pepo, nacho ni kitu kilicho bora. Tujipambeni kwa tabia njema, kwa sababu hadithi na aya zote zimetuonyesha sisi ya kwamba yeyote atakayejipamba na tabia njema atafaulu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema ile hadithi, hakika mwenye mapenzi yangu mimi miongoni mwenu nyinyi na atakayekuwa karibu na mimi siku ya Kiyama ni wale ambao kwamba watakuwa na tabia njema. Na hakika wale ambao kwamba ni watukivu kwangu mimi, nimewatukia na watakuwa mbali na mimi siku ya Kiyama, ni wale ambao watakuwa na tabia mbaya. Tujipambeni na kile tabia njema ili tupate mapenzi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu